Mashahidi watatu katika kesi ya mauaji ya Rex Masai leo wametoa ushahidi mahakamani Milimani baada ya Huduma ya Polisi ya Taifa yani NPS kutoa sajili ya silaha. Tulishuhudia mkanganyiko kati ya kile walichosema mashahidi hao ambao ni maafisa katika kituo cha polisi cha Central na kile kilicho kwenye sajili ya silaha. Kulingana na shahidi Geoffrey Murangiri, alikuwa tu na bunduki ya kurusha vitoza machozi siku ya maandamano hayo ya Juni tarehe 18 mwaka 2024, ila katika sajili ya silaha ilionyesha kuwa alipatiwa risasi za mpira. Shahidi Simon Waweru naye anasema alipewa bunduki aina ya pistol, lakini hakutia saini kuonesha ameichukua pistol hiyo, kwani mkubwa wake aliandika jina lake pasipo stahili. Shahidi watatu Martin Githinji naye anasema hajawahi wala hajui kutumia risasi za mpira. Licha ya kukiri haya yote, wanasema kuwa sajili ya silaha haijajazwa kimakosa. Kesi ya kufumbua fumbo la ni nani aliyemuua Rex Masai inaendelea.
That someone else signed against your name.
What does this mean? You do not know, eh?
Yes, Your Honor.
Okay, but then what does R stroke bullets mean?
Rubber bullets.
So rubber bullets. You are issued with a tear gas launcher.
Yes, Your Honor.
Does a tear gas launcher carry rubber bullets?
No, Your Honor.
So what was indicated here?
It's supposed to be tear gas canisters.
So this is your signature here.
Yes.
Is this your signature?
Yes, Your Honor.
The entries that have been made here followed this procedure here, but somebody else's name appeared where your name was cancelled,
Not my name, his name.
where his name was cancelled, and your name written overly.
Yes, Your Honor.